We Rebeka, ulikuwa wapi? Nimekutafuta humu ndani we binti. Eh? Halafu mbona unatembea huko nje uchi? Si nilisha kunyima usitembeze hilo likitambi huko nje. Au unafurahi kutembeza hilo likitambi? Lingekuwa lizuri basi. Ungejua lilivyo likubwa kama pakacha. Eh? Mamdogo, mamdogo bwana. Eh? Mbona mamdogo unapenda kulalamika hivyo? Unanipa kazi alafu unategemea nitafanyaje kazi bila kupiga mazoezi? Si nimeshakwambia mamdogo niko napiga mazoezi. Hapa ninachotaka mamdogo, we nitafutie tu mtu wa kuweza kupambana naye. Si unajua mabondia namna ambavyo wanafanya mamdogo bwana. Au mamdogo tuzichape mi na wewe. Lakini mamdogo umevaa bandage bado hujapona vizuri. Ina maana nikikuzibua mamdogo, hayo mashavu yatazidi kuuma mamdogo bana. Nitafutie mtu wa kupigana naye. Yaani hapa na munkari. Nataka nijue kama nitampiga huyu Sara ama vipi. Kwa sababu ni lazima nimpige. Hata kama ni kwa kufa, lazima nimpige. Eh? Mamdogo bwana. Ukipewa kazi na mamdogo wako ni lazima ufanye na uhakikishe umefanya vizuri.
Rebeka, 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 eh? Kwa hiyo sasa umekuwa bondia Jet Li. Yaani nimeleta Jet Li nyumbani kwangu. Yaani unataka unipige tena na mimi, eh? Ndo unanifanyia mazoezi mimi. Umesikia mimi ni kiwanja cha mazoezi, eh? Si nimeshakupa kiwanja cha mazoezi Sara. Kapigane naye, we si bouncer. Hey, mamdogo yule inabidi ujifunze kweli kweli namna ya kupigana, kwa sababu vile vibao vya jana viliuma. Yale makofi ya jana mamdogo yaliniuma kweli kweli. He, he, he.
Rafiki yangu, umekuja kunitembelea. Habari ya kwako? Huko kwako salama kabisa, eh? Au tayari wamesha kufukuza huko jamani? Yaani rafiki yangu, kule nyumbani ni tatizo. Yule mtoto wa dada yangu amekuwa ni mboko, anapigana. Yaani jana amempiga Dorian bwana. Huyu mtoto sijui anataka kuniharibia ndoa yangu ama sijui amekuja kujenga. Sijui nimwache ama nimuondoe. Rafiki yangu, naomba tumpeleke hospitali tukamwangalia, usikute ana ukichaa ndani yake. Maanake vitu anavyofanya, we mwenyewe ukimwona huwezi kuelewa kama ni binadamu wa kawaida. Amempiga na mke mwenzako. Kama ameweza kumpiga mke mwenzako, huyo muache bwana. Huyo ndo ulinzi wako bwana. Angalia tena wasije wakakuumiza. Bora uwe na bodyguard, kwa sababu kile kitoto chako hakisikii kinajiunga na maadui zako bwana. Eh? Hebu tukipeleka hospitali tukamwangalie, lakini mimi naona huyo ni mzuri. Rafiki yangu, nimekuita hapa nije nikueleze kwamba mimi nakaribia kuondoka. Mi na Oscar tumepanga tunaondoka zetu, tunaenda Australia. Nataka nikasome na mambo mengine, na maisha yakiwa mazuri zaidi nahamia huko huko Australia. Chantel, si nilikwambia uniweke kwa kakako, mbona huniweki huko kwa kakako? Una wivu wewe. Yaani umeniacha mimi hapa nataabika na njaa, alafu wewe unaondoka unaenda Australia. Basi tunaenda wote. Mwambie Oscar tuoe wote. Rafiki yangu, kwa ukurumbembe huo mimi nikupe kakangu, nikupe Dorian. Kwa jinsi ninavyompenda kakangu Dorian, alafu ndo nikuache na wewe kurumbembe. Nakwambia mtaa wote huu wanakufahamu, mtaa wote huu umemaliza, ndo nikuache na Dorian. Mimi mwenyewe sitokuwa na amani. Nahisi wewe mwenyewe ungekuwa kama yule bikizee ambaye yuko kule nyumbani. Ungekuwa unamnyanyasa mtoto wa kakangu wewe. Na mimi sitaki mtu ambaye anamnyanyasa mtoto wa kakangu, manake hivyo vita visingeisha, ningesahau hata kama wewe rafiki yangu. Chantel, kakako umeninyima vipi hapo kwa Oscar? Niweke basi kwa Oscar, ama nitafutie basi hata wadosi huko Australia na mimi nije, eh? Ama unataka unione tu maisha uswahilini hapa nahangaika, nachujuka, nachunda, ndio unakuwa unafurahi, eh? Cheki jinsi ulivyo na tamaa rafiki yangu. Yaani mimi nikupe Oscar, nikupe bwanangu mimi wewe. Jamani, utakuwa umenichoka tena, umenichoka kweli kweli. Wewe si utafute wa kwako bwana, eh? Wewe unasemaga wewe ni mzuri. Mzuri, si utafute wa kwako, mbona unang'ang'ania wa watu tena? Vipi wewe? Chantel, na wewe hautaniwi? Yaani Chantel unajua kuyabeba, yaani unayabeba kama yalivyo. Usije ukapasuka hapa, manake ukipasuka rafiki yangu unaweza ukafika huko Australia hata vizawadi zawadi hivyo vipafyumu, vitu vya Australia, mawigi ya Australia. Si unajua mawigi ya Australia origin?
Nisiyapate hapa. Mimi nasubiri kitu original kutoka Australia. Na mimi nitambe mtaani huku, nitambe rafiki yangu katoka Australia.
Mama, habari ya kwako bwana? Naona sasa hivi umepona, umekuja tu kuondoa hicho kitambaa. Vipi, unaendeleaje? Unajisikiaje?
Najisikia salama dokta. Nimekuja utoe hichi kitambaa kwa sababu hiki kitambaa kimenifanya kama vile nimepata ajali dokta. Na ulinifunga kikubwa. Kwa nini ulinifunga kikubwa hiki kitambaa namna hii?
Mama, wacha woga, tayari umepona. Hicho kitambaa kilikuwa ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Unakumbuka ulivyokuja kichwa kinakuuma?
Lakini daktari, ungeniweka kitambaa kidogo bwana. Uliniweka kitambaa kikubwa mpaka adui zangu wakajua kwamba wameniumiza, kumbe ni kidogo tu. Daktari, wakati mwingine huwa unaweka kitambaa kidogo bwana, ukafungia uko na jicho langu, nikawa sioni vizuri. Kwa hiyo hata nguvu ya kuweza kufurukuta nikawa sina.
Usijali mama, nimekuelewa. Wakati mwingine sitokuweka kitambaa kikubwa kama hichi. Haya mama, naona unaweza kwenda kwa sababu tayari tumekutoa kitambaa na tunaona unaendelea vizuri kabisa, ila ujitahidi kujilinda kwa sababu wewe unaweza ukaona umepona, lakini bado kwa ndani bado haujapona vizuri. Kwa hiyo usiende kurukaruka huko na kupigana tena, halafu ukatonesha kidonda ambacho tayari kimeshaanza kupona. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri.
Asante daktari, usijali kuhusu hilo. Mimi nitapambana daktari, na wala siwezi kukiponyesha kwa sababu hiki kidonda kiliniuma, kichwa kiliniuma daktari, mpaka niliamua uninyoe nywele zote. So mchezo daktari, niliona nataka kuchanganyikiwa sasa.
Maa mdogo iko kichwa kilivyokaa kama baba ubaya kabisa. Hakikikamata yule Sara, yani atakukung'uta makofi maa mdogo, na safari hii sijui kama utachomoka. Yani kinatamanisha kupiga makofi. Maa mdogo, yani hilo para sikumbuki hata kwenye msiba wa babu sikukuona ukiwa umenyoa hivyo. We chaku bimbi, chaku bimbi, wacha kelele. Unashangaa nini sasa? Unashangaa kipara? Yaani unashangaa mamako mdogo kuwa na kipara? Kwani hauonagi watu ambao wanaendaka kwenye ulimbwende wamenyoa kipara? Wewe kinachokushangaza ni kitu gani? Hebu twende huko, wacha kimbelembele, nisikukate mbao sasa hivi huko barabarani. Maa mdogo bwana, eh? Kwani mi kukwambia tu kuhusiana na kipara ndo uanze kuhangaika huku barabarani namna hiyo? Utapata ajali maa mdogo, na hiyo kichwa ukumbuke haina spare. Shauri yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kukukatia kichwa.
Haya, na uende nyumbani moja kwa moja. Mi naenda kumwona rafiki yangu mara moja, na alafu nitakuja nyumbani. Nashukuru umeshanisindikiza sasa, na nisikukute kiguu na njia, manake unapenda kiguu na njia wewe, na hivyo vinguo ulivyovivaa hivyo tunguo twa ajabu ajabu. Mwangalie mtu mwenyewe kishepu kenyewe kakabati, na bado unavaa nguo za ajabu ajabu. Ehe, wewe mbona umerudi mwenyewe? Mamako yuko wapi? Umemwacha wapi? Kwani wewe unamuulizia mama yangu kama nani? Eh? Alitakiwa kuage wewe ndo aondoke. Wewe unatutafuta wewe eh? Unatutafuta uchokozi, na tukikupiga useme kwamba oh, sisi tunakuonea. Wewe huo mdomo wako naona unashindwa kujikontrol, umesikia? Nitakuzaba mabao sasa hivi, sasa hivi. Nimekuuliza mamako yuko wapi? Huyo mchawi mshirikina ameenda wapi? Au ameenda kuchukua dawa nyingine ndo amekutanguliza wewe kiberenge nyumbani ili uje uangalie mazingira. Alafu watu wengine sijui wakoje. Mimi nimeshakwambia unamuulizia kama nani, au ameenda kuchukua tu dawa au ameenda kufanya chochote. Wewe haikuhusu, yale ni maisha yake. Kama ameamua kwenda kutembea huko, akaenda kutafuta mume mwingine baada ya wewe kumnyang'anya mume, unamuulizia nini? Unataka umzibie riziki kila mahali? Nimeshakwambia wewe, nikikuuliza maswali huwa unajibu kwa kuchangamka na haraka, so unaanza kunizungusha, unanizungusha kama mke mwenzangu. Wewe mi na wewe tumezoeana, umesikia wewe?
So unanitolea macho, unatoa tu macho, nitakuweka kibao kingine sasa hivi. Halafu bwana, watu wengine ni wakorofi. Yaani mimi nimekuja zangu kwa amani, nataka niende nyumbani nikale, unaanza kunisimamisha na kuniuliza habari za mamangu. Mimi nimembeba mgongoni sasa. Unataka dozi nyingine ndo ufungue huo mdomo. Haya, fungua mdomo chapchapu. Mamako ameenda wapi?
Ameenda kwa rafiki yake bwana, na wewe wage unajiamini, unaogopa tu dawa toma mdogo wakati wewe ndo umeshikilia usukani, eh? Ungekuwa unaogopa tu dawa toma mdogo, basi usingeshikilia usukani, ungemwacha mume wake.
Bado unanyosha mdomo ni kutandike makofi mengine. Nenda nyumbani huko, toka hapa, mwangalie kwanza na mashavu yake hayo. Haya bana, umeshinda Jet Li, wacha mi niende nyumbani. Nikigeuka Jet Li, wewe utapata tabu.